Nichukue nafasi hii kumwomba sana meneja wa RUWASA hasa na waziri wa maji kwamba kwa upande wa vijijini baadhi ya maeneo yaliyo mengi bado yana changamoto ya maji, lakini utendaji kazi wa meneja sio wa kuridhisha na sio mzuri. Sisi tuko hapa kwa niaba ya wananchi na baraza la madiwani ni mkutano wa hadhara wa wananchi ambao wanatamani kujua serikali yao inafanya nini, imefikia hatua gani, inatekelezaje miradi, lakini pia ahadi zile zilizoahidiwa kwamba maji yatafika eneo fulani zimefikia hatua gani, wanatamani wajue. Sasa kupitia mkutano wa hadhara unajikuta meneja muhusika wa RUWASA ambaye anatakiwa afahamishe mkutano wa hadhara kwa wananchi hahudhurii kwenye vikao. Kwa hiyo tuombe sana, kama haiwezekani sisi sauti yetu haiwezi kumnyanyua pale alipo ili aje awasilishe taarifa hizo, basi tumuombe waziri mwenye dhamana aweze kuliona hili kwenye upande wa wilaya yetu kwamba huyu meneja ni namna gani ataweza kufikisha taarifa kwa wananchi ambao wanapaswa wajue serikali yao inafanya nini. Kwenye upande wa mapato kwenye hii robo ya tatu, kama alivyosema mkurugenzi, kidogo tumeshasogea kwenye asilimia 80. Lakini kitu ambacho kimetuchelewesha pia ni namna gani ya utoaji wa kodi kwa wananchi wetu. Walio wengi hawatoi kodi kwa hiari yao, wanatoa kodi kwa kulazimishwa. Lakini hasa swala kubwa la service levy, wengi wanakuwa hawaielewi nini maana ya service levy. Kwa mwaka wa fedha ambao huu ambao tunaendelea nao, tulikisia kukusanya pia kwenye chanzo kingine kwenye upande wa ardhi kwamba tutauza viwanja kwa wananchi, vitasamanishwa, vitapanda hadhi, baadaye tutauza viwanja tukitegemea mkopo kutoka serikalini. Lakini kwenye upande wa taasisi ambazo zinasuasua, hasa kwenye upande wa samaki vijijini.
Ndio, mimi naitwa Jogoli Kasato Mayombo, diwani wa kata ya Sumbugu. Nimeipongeza taasisi ya TANESCO kwa sababu moja, iko makini kwa lolote ambalo likijitokeza kwamba leo anaenda sehemu nyingi ile anakwenda kufanya kazi vizuri. Karibuni tunasema kwamba wilaya nzima umeme tumepata wote, kilichobaki tu ni nyongeza ndogo ndogo kwenye mavitongoji tu, lakini sehemu zote madiwani tumepata. Ndio maana tumempongeza yule jamaa, anafanya kazi vizuri, na tumesema kwamba wakuu wa idara wote waige kwake kazi anayoifanya, anajituma kweli kweli, hashurutishwi yeye mwenyewe, amejua kwamba mimi ni taasisi ya TANESCO nisaidie. Hata Chama cha Mapinduzi kinamtangaza kwamba ni jembe. Hata sisi madiwani, hata leo baraza limesema ndio, tumeitikia ndio, jembe huyo ni kwetu, tumeita jembe katika utendaji wake wa kazi uko vizuri.